Naam, ukisoma tunasoma Yohana 14 12, tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Bwana apewe sifa. Ili andiko nalitoa katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 12. Ili andiko linamuhusu kila mwanadamu, kila mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Kwa nini ninatoa ili andiko? Ni kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajui kwamba haya mamlaka waliyapewa na Mungu. Hawajui kwamba Yesu alimpa kila mwaminie mamlaka ya kutoa pepo. Hawajui kwamba Yesu amempa kila amwaminie mamlaka ya kutatua matatizo ama ya kwake, aidha ya familia yake, ama matatizo ya mtu mwingine. Kulingana na hili andiko, kutokana na hili andiko tu, kila mtu anayo mamlaka ya kuondoa pepo. Kila ambaye anamwamini Yesu Kristo anayo mamlaka hata ya kufanya miujiza, maadamu umeamini tu. Bwana apewe sifa. Kwa nini nimetoa hivi? Ni kwa sababu kuna watu wengi ambao wako makanisani ama wapo tu nyumbani, lakini wanaweka imani zao aidha kwa viongozi wao, aidha kwa wachungaji wao, aidha kwa nabii fulani. Inawezekana wewe unayenitazama hapa, ninazungumza na wewe, umesumbuka, umesumbuliwa na magonjwa, lakini ninataka nikwambie kwamba hii access ni kwa kila mtu. Hii ahadi ni subiri, subiri nikusomee hili neno, alafu utaelewa kwa nini ninasoma haya maandiko. Nitasoma ile andiko la Marko, kisha nitakwambia kwa nini ninasoma haya maandiko mawili. 16 mstari wake wa 15. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Yesu anawaambia wanafunzi wake akina Petro, Yohana, ninyi akina Petro, enendeni ulimwenguni, enendeni kila sehemu ulimwenguni mote, mkaihubiri hii injili ninayowapatia kwa kila mtu, kwa kila kiumbe. Akamalizia, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Yesu anaambia wanafunzi wake, wale ambao mtakwenda kuwahubiria wakiwaamini, watakapoamini maneno yenu ambayo nimewatuma wataokoka, na yule ambaye hakuamini atahukumiwa. Kisha Yesu, hapa ndipo ninapapenda, Yesu akawaambia, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo. Mungu, Yesu anawaambia wanafunzi wake. Unajua kwamba mamlaka ya kutoa pepo Yesu aliwapatia wanafunzi wake toka muda mrefu. Yesu aliwapa wanafunzi huko nyuma mamlaka, lakini hapa anawatuma kwa mataifa, kwa kila kiumbe ulimwengu mzima, ili kwamba na wale ambao watahubiriwa injili wawe na mamlaka kama ya wanafunzi. Bwana apewe sifa. Yesu akasema, na ishara hii itafuatana na hao waaminio kwa jina langu watatoa pepo. Ina maana sio wanafunzi pale, lakini anasema na wale ambao wakina Petro watawahubiria. Wa Petro watawahubiria watu fulani, Wale watu ambao watahubiriwa na Petro wakishaamini neno la Mungu, wakihubiriwa na wanafunzi wa Yesu, wakipokea yale mafundisho na kuamini Yesu Kristo, watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawazungumzia wale watu ambao watakwenda kuhubiriwa na wanafunzi, wakishaamini lile neno kwanza watatoa pepo. Neno, acha nisome hapa. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana apewe sifa. Haya maandiko mawili ni maandiko yanamuhusu kila mwanadamu ambaye anakwenda kumwamini Yesu Kristo. Sasa kwa nini nimetoa haya maandiko? Ni kwa sababu kwanza kuna habari nimesikia ya huyu mchungaji wa Kenya, sijui wanamuita Mackenzie kama Mackenzie. Yeye amewaambia waumini wake kwamba wafast, wafunge kisha watamuona Mungu, wafunge hadi kufa. Usipokuwa na neno la Mungu, mwanadamu anadanganywa pasipo kujua. Hao watu wamekufa, ukiangalia vizuri, hao watu wamekufa kama mashujaa wa Kristo. Lakini hawa watu hawa walifikiri kwamba wanamtolea Mungu ibada, kumbe walikuwa wamedanganywa. Bwana atusaidie sana. Ijapokuwa wamekufa katika imani, wanaamini kwamba wamemfia Kristo, lakini aliyewaambia kwamba watakuwa wanamfia Kristo ili kumuona, yeye ndo amewadanganya sasa. Yaani wamekufa yani kwa kukosa knowledge. Bwana Yesu aturumie sana. Nimepanda hapa kwa sababu kutaka kuonesha ulimwengu kwamba watu tusitegemee tu. Kuna watu ambao wao hawafanyaki chochote, wao hawaombi, wao hawafungi, wao hawamtafuti Mungu. Kazi yao ni kutegemea Mungu wa mchungaji wake. Kazi yake yeye anamtegemea nabii wangu ataniombea nikiwa katika shida na nitapona. Nitaenda kwa nabii fulani. Hapa Marekani kulikuja manabii wengi sana. Watu wengi wamekwenda kuwafata. Si vibaya. Si vibaya kumfata mtumishi wa Mungu. Si vibaya kumfata mchungaji wako akuombee. Si vibaya kufata nabii wako akusaidie. Si vibaya, ni vizuri, kwa maana Mungu ameweka karama za uponyaji katika watu, na palipo karama ya uponyaji ndipo ambapo watu wanakuja kukusanyika kutafuta uponyaji. Sawa, lakini ninachokizungumzia ni hiki: mwanadamu unatakiwa na wewe uwe na Mungu wako ndani kwanza. Achana kwanza na yule Mungu wa mchungaji wako, achana kwanza na yule Mungu wa nabii wako, achana kwanza na Mungu wa askofu wako. Hili ninaliongelea kwa kila anayenitazama. Mwanadamu, kila mwanadamu anaye mamlaka ya Roho Mtakatifu ambaye Mungu ametupa access kwa kila mwanadamu. Niite nami nitakuitika. Kama mwanadamu akiwa na Mungu ndani yake, hata kama mchungaji wako au nabii wako anaweza akasema jambo ambalo linakwenda makosa kinyume na neno la Mungu, yule Roho Mtakatifu aliyomo ndani yako atakujulisha. Kama una Roho wa Mungu ndani yako utajua kwamba hili halikutoka kwa Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanajikuta wanatumikia Mungu chini ya Mungu wa wachungaji wao. Bwana apewe sifa. Hatujakataa kuongozwa na wachungaji, hatujakataa kuongozwa na mitume na manabii, lakini ninachokizungumzia, Usiwe mtu mwenye kuongozwa na wakati wewe unakosa Mungu ndani yako. Nakupa mfano. Mzazi anazaa mtoto. Mzazi akizaa mtoto, yule mtoto anakuwa ananyweshwa uji, wanabadilisha diaper, wanamuogesha kwa sababu ni mtoto mdogo. Lakini yule mtoto kadri anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kujitegemea. Sasa yule mtoto akiwa mtu mzima kama miaka 30, 40, je, mama yake au mzazi wake atazidi tena kumuogesha? Jibu hapana. Ndivyo na maisha ya kiroho yalivyo. Hao watu wamefariki ni kwa sababu labda wakumuuliza Mungu. Na hatuwezi tukasema ni wajinga kwa sababu imani yao ilielekea kwamba sisi tunafanya hivi kwa ajili ya Kristo. Ile ni imani. Wale watu walikufa kishujaa, lakini kwa sababu tu wamedanganywa. Tatizo wamedanganywa, lakini ile imani haipo katika Biblia. Kufunga kifungo akikufanyi wewe uingie mbinguni, hapana. Njia moja inayomfanya mwanadamu kuingia mbinguni ni kuishi maisha matakatifu na kuheshimu amri za Mungu. Yesu akaulizwa, mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu alijibuje? Yule mtu alijibuje? Yesu alijibu, unazijua amri? Yule mtu akasema nazijua. Yule mtu akaanza kutaja zile amri. Baada ya kumaliza kutaja, Yesu alimjibuje? Yesu akasema, fanya hivyo nao utaishi. Kwa hiyo tunaingia mbinguni kwa kuheshimu amri za Mungu. Na unapokuwa unaheshimu amri za Mungu, unao utakatifu ndani yako. Na utakatifu ndio unamfanya mwanadamu kuingia kwenye uzima wa milele. Kifungo kinakusaidia kuwa na nguvu za kiroho. Kifungo kinakusaidia, mfungo kinakusaidia kurecover, yani kuwa na power, ukuwe powerful in spiritual realms. Bwana apewe sifa. Kifungo kinakusaidia kuzungumza na Mungu. Kifungo kinakufungua macho ya kiroho. Kifungo kinakupa nguvu za kiroho. Lakini kifungo akikuingizi kwenye uzima wa milele. Kinachokuingiza kwenye uzima wa milele ni utakatifu. Sasa huwezi ukafunga ukasema kwamba acha mimi nifunge siku zote hizi nife ili niingie kwenye uzima wa milele. Hapana. Watu wengi sana wanategemea Mungu aliyomo ndani ya nabii fulani, Mungu aliyomo ndani ya nabii wa uongo, Mungu aliyomo ndani ya mchungaji. Mimi ninakwambia hili jambo, hata kama mchungaji wako awe ni mtumishi wa Mungu, lakini usikose kuwa na Mungu wako ndani yako kwanza, kwa sababu muda mwingi wewe upo nyumbani, haupo na mchungaji wako, haupo na nabii wako. Kuna wakati ukipatwa na matatizo utampigia mchungaji atakusaidia, au nabii au askofu atakusaidia, lakini sio kila wakati. Watoto wataingiwa na shida, mapepo yanatawala watoto. Unapigia wachungaji hawapatikani, unapigia wazee wa kanisa hawapatikani. Itabidi upige magoti uombe, umuulize Mungu wako ndani yako. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine hata wakiingia kwenye shida hawakumbuki kuomba Mungu. Wao kitu cha kwanza wanachokikumbuka, shida hii imenipata, shida hii imepata watoto wangu, acha nipigie mchungaji, acha nipigie askofu, acha nipigie nabii. Sawa, mbona ile unakwenda long cut, unakwenda long way. Shortcut tu ungepiga magoti na kumuuliza Mungu, kwa maana Yesu anakaa ndani yako. Bwana apewe sifa. Kila mwanadamu lazima uwe na Mungu ndani yako. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sisi tulihubiriwa tukaamini kwa jina la Yesu.
Au waaminio kwa jina langu watatoa pepo. Aha. Kumbe hata na mimi nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, ninao uwezo wa kutoa pepo iliyomo ndani ya mtoto wangu hata kabla sijapigia nabii wangu, hata kabla sijapigia mchungaji wangu simu. Kama mambo yanakuwa ni magumu, unaweza ukapiga simu, sio vibaya. Bwana apewe sifa. Yesu alipenda watu wamtumikie wakiwa na yeye ndani yake. Lakini kuna watu wengi sana ndani ya makanisa hawana Mungu, hawana Roho Mtakatifu, hawana Mungu ndani yao. Lakini wao kazi yao wanategemea Mungu wa mtu fulani. Na ile ni vizuri tena sio vizuri, kwa sababu ni vizuri kwa sababu yule mtu, yule mchungaji anaye Mungu wa kweli, ukienda kwake atakusaidia sawa. Lakini ilikuwa ni vizuri zaidi wewe ndani yako kibinafsi ukawa na Mungu ndani yako. Ukimuomba, ukimuita na anaitika pale pale. Hautakuwa na haja ya kumsumbua tena. Hata yule kiongozi wako akisikia kwamba wewe umetoa mapepo, umeombea watu wakapona, yule mchungaji wako atashukuru na atafurahi kwamba kweli nimezaa mtoto. Bwana apewe sifa. Nitakupa kisa cha, nina shuhuda tatu ambazo nitakwenda kukupatia au mbili, kukuonesha kwamba Yesu anatenda hata na wewe unayenitazama hapa unaweza ukafanya mambo makubwa na viongozi wako wakamshukuru Mungu kutokana na gisi walivyokulea katika misingi ya kiroho. Kuna binti fulani jina lake ninalihifadhi. Huyu binti yeye alikuwa ni Muislamu. Sasa siku moja nikazungumza naye, nikaanza kumhubiria habari za Yesu Kristo. Nikamhubiria, na ujue kwamba si rahisi kumhubiria Muislamu na abadilike. Yule binti kweli nikamhubiria, nikamhubiri Yesu kwake. Yule binti akakubali. Binti akasema kwamba amemkubali Yesu Kristo na kumpokea. Siku ile ile niliyomhubiria, tulikuwa kwenye simu, mimi nilikuwa hapa Marekani, yeye alikuwepo Afrika. Nikasema kama unamkubali Yesu sawa, acha basi nikufanizie sala ya toba. Nikamsalisha sala ya toba pale, yule binti akarudilia maneno. Ninakwambia alipompokea Yesu Kristo maisha yake yalibadilika. Ninakwambia hata matatizo ya ndoa aliyokuwa nayo, mume alikuwa anaenda huko, baada ya kumpokea Yesu akashangaa mume anarudi. Bwana apewe sifa. Muda kidogo akaja huku akapata protection ya kuja Marekani. Lakini kuna siku moja ushuhuda, yule binti amenipigia simu akasema kwamba nilikuwa kwenye ndoto, nimeota nilikuwa nimezikwa, nimeota mume wangu alikuwa ananizika. Mume wangu alinichukua akaenda kunidumbukiza ndani ya kaburi, anaanza kunizika. Nikakemea katika lugha zetu za Kiislamu, nikakemea kwa jina la Muhammadi, nikakemea ile yao, sijui Waislamu wanakemeaje katika Kiislamu, lakini hakufanikisha huko kwenye ndoto. Akaona basi akaona kwamba amebanwa, akaona kwamba ndio anakwenda kufa. Akakumbuka jina la Yesu Kristo huko kwenye ndoto, akakemea kwa jina la Yesu Kristo. Yeye kukemea kwa jina la Yesu Kristo akafumuka, akaja kustuka, kumbe yuko kwenye ndoto. Huyo binti tena alitoa ushuhuda wa pili. Nilimlazimisha kabla hajaja huku abatizwe. Bahati nzuri akakubali kubatizwa. Sasa alipokwenda kubatizwa, Akadumbukizwa majini. Alivyodumbukizwa majini, aliona maji yote yalikuwa mekundu. Maji yalikuwa mekundu kama damu. Akanipigia simu akaniambia, siku ambayo nimebatizwa nimeona maji yamekuwa mekundu kama damu. Nikasema umepata neema, dhambi zako zimesamehewa. Ile ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo inakusafisha. Bwana apewe sifa. Na huyo binti kuna jambo ambalo anasema kwamba toka mpokee Yesu Kristo, hata ndoto ameanza kuona vitu vizuri vizuri, anakuwa na amani, sio kama katika Uislamu. Wakati ninakuwa katika kipindi changu cha ndoa, kuna mambo mengi alikuwa yule binti, hata kabla sijawa katika ndoa, yani nilikuwa sifikirii kabisa mambo ya ndoa. Lakini yeye akaoneshwa kwamba mimi nimefunga ndoa. Akanipigia simu, nimeona mtumishi wa Mungu umefunga ndoa. Hivi mimi nikingali ninamtolea mke wangu mali kwao tu. Bwana apewe sifa. Huyo ndo Yesu anafanyaga. Yule binti mpaka hivi ninakwambia, mpaka hivi wamekuja Marekani na amekuwa ni Mkristo. Yani sio Muislamu tena. Kwa hiyo kuna mambo mengine unaweza ukafanya ukafikiri ukajidharau. Yesu akiwa ndani yako unaweza ukafanya mambo hata mazito. Kuna binti mwingine yeye, huyu binti yeye alikuwa ni amenipigia simu, alikuwa anasumbuliwa na pepo ya mari de nuit, wanaume wa usiku. Alikuwa anafanya kilala, anaona mtu anakuja kulala naye katika ndoto. Huyo binti alinipigia simu, anataka kuja huku kwenye maombi yetu kumwombea, anataka apate maombi. Nikamwambia sawa, ni vizuri, unaweza ukaja huku, ni vizuri kabisa, Mungu akusaidie na umefanya vizuri kupiga simu. Lakini nikamwambia kaa hapo chini tuombe. Akakaa. Nikaomba. Kwa nini niko nasema ya mambo? Ninasema ya mambo ili kuonesha, kudhibitisha lile andiko linalosema kwamba yeye aminie na kazi kubwa atazifanya kwa jina langu, atatoa pepo. Yule binti amekaa, nikaomba, niko kwenye simu, yeye yuko kwenye state nyingine, sijui ni Texas kule. Nikaomba, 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 nikaomba. Tukamaliza. Nikamuuliza, binti vipi? Binti akasema, ulipokuwa unaomba mtumishi wa Mungu, nimegalagazwa chini kama nyoka, nikaanza kujikunja kunja kama nyoka hivi. Lakini ulipomaliza kuomba ninajisikia kwamba nimepona, niko vizuri. Ndiyo kweli kabisa. Nilifanya muda kama wa mwezi au wa wiki ngapi hivi, nikampigia simu kumuuliza hali yake. Akasema, mimi mtumishi wa Mungu nimepona. Nilikuwa na hali ya kutamani wanaume sana. Nilikuwa na hali ya huyo mwanaume wa usiku. Huyo binti hivi leo nimezungumza naye, ameniambia kwamba alikuwa analala na huyo mwanaume wa usiku kila siku, kila siku, kila siku kitokayo kwa Mungu, mpaka afanye mapenzi na huyo mwanaume wa usiku. Lakini baada ya yale maombi yamekatika. Hivi anaenda miezi amuoni tena. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu lina nguvu. Ukisimama na Yesu Kristo unaweza ukafanya vitu vikubwa na watu wengine wakafaidika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa haya mawili tu, sitakwenda mbali sana huko. Lakini ninasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hili jambo limenisikitisha, au watu ambao wamefariki huko. Kama mtu ukisimama na Yesu Kristo ndani yako, Mungu akikuwa ndani yako, nani atakudanganya? Ni nani anaweza akakudanganya? Roho Mtakatifu akose kufunua. Jisimamie na Mungu, mtumishi wa Mungu. Simama katika mapenzi ya Mungu. Ijapokuwa kuna wachungaji, kuna manabii wa uongo na wa kweli wapo, sawa, lakini Yesu alitaka kila mtu asimame kwa zamu yake.
Hata kama utaongozwa na viongozi, utaongozwa na mchungaji wako, utaongozwa na nabii, lakini hakikisha mchungaji wako anamuona Mungu ndani yako. Hivyo ni vizuri. Hapana uko Mkristo hauna Mungu ndani yako, hauna Roho Mtakatifu ndani yako, wewe ni wa kupelekwa pelekwa tu. Hapana, sio vizuri. Unawapatia wazee na wachungaji mzigo mzito. Mahubiri haya ninakwenda kukuhubiria wewe unayenitazama kwamba unaweza, unaweza. Katika Kristo yote yanawezekana. Kile ambacho unakiona ndani ya mchungaji wako, Yesu anaweza akakupa nacho hata zaidi ya kile. Lakini ukipewa karama na Yesu Kristo, isiwe sababu ya kumdharau mchungaji wako, maana utimilifu wako uko ndani ya mchungaji wako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.